Amapiano ni mziki ambao umeshika sana hapa nyumbani. Kwa asilimia kubwa wasanii wengi wamekuwa wakifanya mziki wa amapiano na unaona mashabiki wanaupenda, na tunaona pia wasanii wakiamini kabisa kwamba kupitia amapiano basi unaweza ukatoa ngoma na ikafanya vizuri sana kwenye soko. Sasa tunafahamu kuna ngoma nyingi zimetoka za amapiano, nyingine mpya, kwa mfano ngoma ya Rayvanny akiwa na DJ Jozi na S2 Keys inaitwa Sisi, bila kusahau ngoma mpya Lava Lava akiwa na Mondi inaitwa Tuna Kikao, na ngoma nyingi Tajiri na vitu kama hivyo. So ni mziki ambao unaona una mashabiki na wasanii wanakuwa na wimba sana. Sasa Roma ametoa mtazamo wake kwenye amapiano. Unafahamu wasanii wamekuwa wakiufanya sana mziki huu. Sasa Roma ameandika kupitia Insta story yake na kusema kwamba amapiano linataka ideas tatu tu, kwamba amapiano ili utoe mapiano kali basi inakuwa na mawazo matatu. Akasema ongelea tungi, kwenye mabano akaandika bata, yani wimbe kuhusu pombe. Tumeona pia wasanii wakiimba kuhusu pombe kwa asilimia kubwa sana. Alafu Roma akasema ongelea mapenzi, sana sana ex wako. Ni kweli wasanii wengi pia kwenye mapiano lazima utasikia ex wako, lewa mbele ya ex au muache ex, unajua. Kwa hiyo utaona pia wasanii wengi sana wakitaja ex kwenye mapiano. Alafu Roma akasema imba vitu visivyoeleweka. Akaandika hapa achuchuchuchu, ashushushu, susu, fufufufu, shu. Yani imba tu mambo ambayo pengine hayaeleweki, yani lazima utaona mapiano yako imekuwa ni ngoma pendwa. Alafu mwisho Roma akamaliza na kusema usijichanganye sijui kwenye piano ukaleta stories za bandari na DP, mdundo hautaki vitu serious. Kwa hiyo Roma na mtazamo wake amesema kwamba amapiano inakuwa na vitu vitatu. Ongelea tungi, yani imba kuhusu pombe, kula bata na vitu kama hivyo, lakini pia ongelea mapenzi. Kwenye mapenzi hapo muingize ex wako, mchane ex na vitu kama hivyo. Lakini pia cha tatu, imba vitu ambavyo havieleweki, ashushushu shushu, unajua zile, utaona ni ngoma ambayo lazima itapendwa. Ni mawazo ya Roma kwa hiki ambacho anakiona, na ukija kufanya research sasa kwenye ngoma za wasanii wengi utakuta kama sio pombe humo ndani basi ataimbwa ex, kama sio ex utaona utaimba, yani msanii anaimba lakini ukisikiliza hauelewi anaimba nini. So utaona kwa asilimia kubwa Roma alivyosema sehemu ya tatu hapa, imba vitu ambavyo havieleweki, unajua lazima watu watapenda. Ni mtazamo wa Roma. Nikuachie wewe ambaye pia ndio mlaji wa muziki huu sasa, shabiki wa muziki, kwa hiki ambacho Roma amekizungumza kina ukweli kiasi gani? Unamuunga mkono kwamba mapiano ni vitu vitatu kwa mujibu wa Roma? Tuambie mtazamo wako wewe ni upi katika hili. Lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.